Hujambo na karibu katika Dira ya Magwiji jioni ya leo. Nafahamika kama Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Bilusi Mora.
Naam, Rais William Ruto amesema serikali yake itawekeza katika uboreshaji wa thamani na utayarishaji wa bidhaa za kilimo ili kuinua ukuaji katika sekta ya kilimo, kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuongeza mapato kwa wakulima.
Rais ambaye alizuru kaunti za Meru na Kiambu alitetea mfumo wa sera ya serikali yake akisema unatoa afueni badala ya kupata mikopo kutoka nje.
Hii hapa taarifa yetu ya kwanza.
Bila shaka.
Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Meru kuzindua awamu ya pili ya kiwanda cha chama cha ushirika cha uzalishaji maziwa katika eneo la Meru ya Kati ili kuongeza kiwango cha uzalishaji maziwa katika kiwanda hicho. Baadaye rais alihudhuria makala ya 8 ya siku ya maonyesho ya wakulima ambapo alielezea mpango wa serikali wa kuinua sekta ya kilimo.
Mpango yetu ni kutumia kilimo kuzalisha mali na kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana wetu. Hapa Meru kama vile Kenya, katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha kwamba katika kila kaunti ikiwemo kaunti yenu ya Meru hii tunatengeneza kitu inaitwa County Aggregation and Industrial Park. Next time nikirudi hapa tunakuja kupanga vile maziwa ya kutoka Meru itauzwa Kongo, itauzwa Afrika, itauzwa sehemu zingine, ndio tuweze kupata bei ya sawasawa na tuongeze mapato ya wakulima wetu.
Rais alitetea makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 3.6 akisema ushuru wa chakula cha mifugo ulikuwa umeondolewa.
Niendelee na hii ya kukopa ama nirudi kwa ile ya Kibaki tukusanye ushuru? Turudi ya ushuru, si ndio? Twende tutafute ile ya Kibaki, tutafute ushuru ama tuendelee na hii madeni? Si hii madeni itakuja kutuingiza kwa matabu. Wangapi wanasema tuendelee na kusanya ushuru ile ya Kibaki? Nione kwa mkono. Dunia hiyo ndio namna hiyo. Mimi ndio niko hapo. Hii ya madeni hii inateleza na nchi yetu itaingia kwa matope. Na mimi sitakuwa rais ya kuingiza nchi kwa matope.
Baadaye rais alihudhuria maonyesho sawa na hayo katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, ambapo majadiliano kuhusu ongezeko la ushuru yalipewa kipaumbele.
Tuko na mpango ya ICT, 25,000 ICT hotspots. Every ward will have an ICT hub, kwa sababu tuko na kazi nyingi kwa sekta ya dijitali ili vijana wetu wapate ajira.
Viongozi walioandamana na rais waliwahakikishia wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itatimiza ahadi zake. Gesho Kiwashira, Dira ya Magwiji.